Kumpongeza nipongeza Baraza la Wazee wa Zanzibar kwa niaba ya wazee wote wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wanahabari, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa hii leo kwa ajili ya kutoa taarifa yetu sisi Baraza la Wazee la Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Baraza la Wazee linampongeza kwa dhati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupandisha pensheni kwa wastaafu wa watumishi wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na hasa kwa kupandisha maradufu pensheni ya kima cha chini ambacho zamani watu walikuwa wanaungulika kidogo. Kwa hivyo yeye amekipandisha marudufu 100%, ambapo utaratibu huo mpya unatarajiwa kuanza katika bajeti mpya ya mwakani Julai. Kama mnavyokumbuka, hivi karibuni tumekuwa na sherehe za wafanyakazi duniani. Kila nchi ilihusika na sherehe zile. Tumeadhimisha katika kijiji cha Nungwi siku ya wafanyakazi duniani kwenye viwanja vya skuli ya Ikulu mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo Mheshimiwa Rais miongoni mwa maneno aliyoyazungumza katika hotuba yake mwanana, alikuwa mgeni rasmi, aliahidi kupandisha pensheni kwa wastaafu wote kuanzia kima cha chini mpaka kima cha juu, lakini waliofaidika zaidi ni wastaafu wa kima cha chini kwa sababu wao watakwenda marudufu. Katika maelezo yake Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi pia alisema serikali itapandisha pensheni jamii kwa 150% kwa wazee walioanzia miaka 70 na kuendelea. Kama mnavyojua hapa tulianza na shilingi 20,000. Yeye kapandisha mpaka 50,000. Kwa hivyo inakuwa 150%. Kwa hivyo jambo lile kwetu sisi wazee, Baraza la Wazee limetukuna, na wazee wengine tayari wameshatoa tamko, wazee wastaafu, lakini na sisi Baraza la Wazee kwa kuwa ni miongoni mwa mapenshenia wa nchi hii, kwa hivyo limetukuna. Kwa hivyo tumeona ni vizuri na sisi tutoe shukurani zetu au tueleze namna tulivyolipokea kwa furaha swala hili. Baraza la Wazee limepokea taarifa hiyo kwa furaha kubwa kwa kuona kuwa bado Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi anaendelea na azma na malengo ya mapinduzi kuhakikisha wazee wanatunzwa na serikali yake. Hatua hii pia aliyofanya Mheshimiwa Rais Mwinyi, Rais Dr. Mwinyi, ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, ambapo katika ibara ya 214 inaeleza kuwa CCM inatambua umuhimu wa wazee katika taifa letu na itaendelea kuwapatia huduma za kijamii na kisheria kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi katika ibara hii, na inaelekea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 ijayo itatekeleza mipango ya pensheni kwa wazee wenye umri wa miaka 70 na kuendelea kuongeza bajeti ya mpango wake kutoka bilioni 6.5 hadi bilioni 7 kwa ajili ya malipo ya wazee wa Unguja na Pemba. Sisi pia ni miongoni mwa wazee ambao tunanufaika na pensheni hii kama nilivyokushasema awali. Kwa niaba ya mwenyekiti, tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa uamuzi huu wa kuongeza kiasi hicho cha pesa kwa wazee, na bado tuna imani naye kubwa kwa kuwa kuwatunza wazee Wa nchi hii, ataendelea kuwatunza wazee wa nchi hii. Baada ya hapo, tumesema kwa leo tunalizungumzia suala hili moja tu la pensheni, na kama kutakuwa na mambo ya kuuliza au ya kujadili mawili matatu, tutakuwa tayari. Tunajua baadhi yetu tayari tumeshatoa statement katika